Kubali kuwa mtata ili uweze kuendelea, ili uweze kuendelea kwenye huduma yako, ili uweze kuendelea kwenye familia yako, mahusiano yako, kazi yako, taaluma yako, lazima ukubali kuwa mtata. Maisha haya yanatawaliwa na watu wanaokubali kuwa watata. Dunia hii inaendeshwa na watu waliokubali kuwa watata. Lazima uchague kuwa controversial ili uweze kutawala katika maeneo ambayo Mungu amekubarikia kutawala katika hii dunia. Tunaona hata katika Ukristo, Yesu Kristo alikubali kuwa mtata. Alipokubali kuwa mtata, akaja na doctrine, akaja na mafundisho yake ambayo hayakuwa ya kawaida. Tunaona wadada kama kina Ellen G. White, watu wanasimama na wanakubali kuwa watata mpaka usabato unaendelea mpaka leo. Tunaona watu kama kina Kenneth Hagin wanakuja na mafundisho ya imani, wanazungumza vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo mpaka leo hii watu wanaendelea kuvihubiri. Ni kwa sababu walikubali kuwa watata. Maisha yako hayajabadilika mpaka sasa hivi kwa sababu umeamua kufanya vitu kikawaida. Lazima uanze kufanya mambo katika namna isiyokuwa ya kawaida. Lazima uje na ubunifu ambao haujawahi kuwepo. Lazima uweze kuquestion, kuhoji vitu ambavyo vimeshaonekana vinafanyika kikawaida. Maisha yako yatabadilika pale utakapoamua kuwa mtu mtata, pale utakapoamua watu wakuone kama mtu wa tofauti, pale utakapoamua kutokuyafanya mambo kama wengine wanayofanya. Ndio maana unavaa kikawaida kwa sababu unaogopa kuwa mtata. Ndio maana umeoa mtu wa kawaida kwa sababu umeogopa kuwa mtata. Ndio maana una ndoa ya kikawaida kwa sababu umeogopa kuwa mtata. Ili tuyaone mabadiliko katika maisha yetu, ili tuyaone mafanikio katika maisha yetu, lazima tuwe ni watu wa kusimamia misimamo yetu. Martin Luther Jr. Akasimamia shauku zake. Watu wengi, Apostle Paul, Mtume Paulo akasimamia mambo yake anayoyaamini. Lazima tujue kwamba Mungu ametuumba tofauti na hatuwezi tukafanana. Kama wahubiri wa Injili, hatuwezi tukahubiri kitu kimoja. Lazima ukubali kuwa mtata. Lazima ukubali watu wakuchukulie tofauti. Lazima ukubali watu wakuone wewe sio kama wakwao, ili kusudi watu washerekee ubora na namna ambavyo Mungu amekuumba katika maisha yako. Kwa hiyo lazima ukubali kuwa controversial ili uwe mkuu katika dunia hii ya leo.